Timu mbili tu kabisa ambazo zinaweza zika-afford kwa mujibu wa soko lilivyo kibiashara kwa sasa.
Ehe.
Unaelewa, na wao pia watalazimika kutoa baadhi ya wachezaji ambao kama release clause Barcelona watalazimisha iwepo, kwa maana ya Yes, kwa maana PSG watalazimika watoe
Euro milioni 700.
Kina Mbappe au Mbappe.
mmoja kati ya Neymar au Mbappe, alafu wao wanaangalau kwenye akiba yao wana uwezo wa kukopa kwa wakaongezea, na pia kwa maelewano ya Barcelona wasimalize kiasi chote ndani ya msimu mmoja. The same to Man City, nao akiba yao inawaruhusu kuongeza kiasi ambacho wanaweza kuafford, lakini wasimalizie kwa msimu kama biashara ambao walifanya PSG kwa Mbappe na Monaco. Waelewa, au unakuja unamalizia msimu unaokuja, lakini kwa klabu nyingine kwa akiba walizonazo kuweza kuafford kupata huduma ya Messi kwa release clause ya Barcelona ambayo ipo euro milioni 700 ni ngumu kuweza kuifikia. Lakini kuondoka
Natamani hivi akienda England itakuwaje kibiashara?
akienda England
Mtakoma.
kwa wana La Liga of course inakwenda kudhoofika.
Oh, yeah.
Hata Via Tabes nalijua hilo kuanzia kuondoka kwa Neymar, Cristiano Ronaldo, La Liga imedhoofika kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya maeneo mengi walikuwa washaanza kujijenga bara la Afrika pamoja na Asia pia kibiashara imeharibika sana. Kuelekea msimu unaokuja TV nyingi zimetoa haki za kuonesha La Liga. Na sasa Messi anapokwenda kuondoka mikataba mingi sana itavunjwa haki za matangazo na television kwa upande wa La Liga. Kwa hiyo hasara kubwa kwa La Liga inakwenda kuwakumba endapo Lionel Messi anaondoka. Lakini ni wakati sahihi kwa kama shabiki wa Barcelona nikiongea, ni wakati sahihi kwa Lionel Messi. Hawezi wote kuondoka wakati mzuri kama Xavi au Iniesta, kwamba timu ikiwa kwenye ubora. Ilifika wakati ambao Lionel Messi pengine ilitakiwa kumwangukia club ili mambo yaweze kwenda sawa, na hawezi kusalia. Mimi sioni faida ya Lionel Messi kusalia ndani ya Barcelona kama shabiki wa Barcelona wakati timu ikiwa ni mbovu.
Wakati mbovu.
Kwa nini? Kwa sababu tutaendelea kujifariji kwamba timu ipo. Unaelewa, uwepo wa Lionel Messi unakupa hakika kwamba timu ipo. Kumbe kiuhalisia timu ni mbovu ya kufungwa magoli 8.
Ipo, kumbe hamna.
Kwa hiyo imefika time aondoke ili hata uongozi hata kocha aweze.
Ah.
Na kilichomshawishi Messi kuondoka ukiacha goli 8 kama alivyosema teacher hapa ni namna ambavyo amekaa na mwalimu Ronald Koeman, amepewa mipango gani na uongozi. Haoni mipango ikifika popote. Kwa muona bora na kuacha mimi endelea na waliopo.
Wewe.